Kinachoniuma mume wangu hana uwezo, yuko ndani kalala, yupo kitandani. Mwenyewe naumwa na matatizo ya moyo, siwezi kufanya shughuli yoyote. Naomba mnisaidie, serikali naomba nisaidie.
Na ikawa baada ya tukio hilo kuripotiwa, baadhi ya watu wakawa wanaichukua picha ya marehemu mke wako wakifananisha kwamba ndio mama mzazi wa huyo binti. Labda kama taarifa hivyo zimekutokea kutumika kwa picha ya marehemu mke wako, una kipi cha kuzungumza kama mume wa marehemu?
Kutumia picha ile ni makosa. Mimi nisingependa hiyo picha itumike kwa sababu huyo mtu tayari tushazika muda mrefu kidogo, tushaanza kusahau. Sasa wanaturudishia tena maumivu makubwa. Mhalifu bado hajapatikana.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kwenye kona ya mtaa leo nimemtembelea Mzee Daudi. Nadhani utakuwa unamkumbuka mzee ambaye alipata tatizo. Yeye mwenyewe ni mgonjwa, lakini watoto wake waliingiliwa na jirani ambaye ni mpangaji wao. Mtoto mwenye umri wa miaka 8 na mtoto mwenye umri wa miaka 4. Tukio hilo lilipelekea mpaka kupoteza maisha kwa mke wake. Nimekuja kuzungumza naye niweze kufahamu hali yake na nini kinaendelea. Mzee Daudi, habari yako?
Habari yangu nzuri,
Pole na matatizo na pole kwa kuendelea kujiuguza.
nishapoa.
Hali yako ikoje kwa sasa?
Hali yangu kama unavyoiona, nachukuliwa hapa, napata mazoezi kidogo, ndio hivyo, asubuhi na jioni. Hali yangu ndio hivi ilivyo.
Na watoto wanaendeleaje?
Watoto wanaendelea, mmoja akachukuliwa na shemeji yangu na mmoja niko naye hapa, naendelea kumlea mwenyewe.
Na vipi wewe, uangalizi wako ukoje na afya yako inaendaje kipindi hiki chote ambacho umempoteza marehemu mke wako?
Kwa kweli tatizo lilotokea ni kubwa, lakini ndio hivyo, imebidi nizoee kwa sababu haina jinsi na haiwezi kurudi. Inabidi tuende mbele. Natakiwa nisahau, nifikirie mambo mengine yanayokwenda mbele, kwa sababu nimeambiwa pressure inaweza karudi wakati wote. Nikiendelea kufikiria haya yaliyotokea na yaliyopita, siruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo nimetulia, namwangalia Mungu anafanyaje.
Wanasema ni muda mrefu umepita na ahadi zilikuwa nyingi za kuletewa misaada ya afya, lakini pia kuangaliwa na kusimamia kesi ili kuweza kumkamata yule ambaye alifanya uhalifu wa namna hiyo. Je, alikamatwa? Na je, hizo ahadi za kuweza kupata msaada zilikufikia?
Kwanza mhalifu bado hajapatikana. Kuna siku nilimsikia hapa Muliro anatangaza watu ambao amewakamata kwa ajili ya kulawiti, kufanya nini, lakini yule bwana hayumo kwenye hiyo listi. Na nilikuwa nafanya jitihada ya kuongea na mpelelezi wa Magomeni, nikamuulizia, nilimpigia simu akaniambia huyo bwana bado mpaka sasa hivi hajapatikana. Ndio hivyo,
Kwa hiyo mhalifu mpaka hivi leo tunavyozungumza hapa hajapatikana.
hajapatikana bado mpaka leo.
Na
Wengi wanakamatwa, lakini yeye bado hajakamatwa.
labda ulivyokuwa ukizungumza na mpelelezi, alisema ugumu wa kuweza kumfikia, kumkamata uko wapi, kama alikudokeza?
Yeye aliniambia picha zake yule mtu zimesambaa sana, zimeenda mbali sana. Kwa hiyo yule mtu alikuwa anakimbia na yeye kujificha, kwa sababu picha zimesambaa kwa haraka sana. Kwa hiyo na yeye alikuwa anafanya jitihada za kukimbia kujificha, lakini kanipa matumaini atapatikana tu.
Bado jeshi la polisi linaendelea kumtafuta.
Bado jeshi la polisi linaendelea kumtafuta na wananipa matumaini watampata. Tuombe Mungu Isiwe na hofu basi.
Na vipi kuhusiana na afya yako sasa?
Afya yangu kama unavyoiona, nipo afya yangu inabadilika. Kuna kipindi inabadilika, kuna kipindi inakuwa kawaida, kuna kipindi nasikia kuumwa, ndio hivi. Lakini hali sio mbaya sana kwa sasa hivi nipo.
Kuna msaada wote ambao ulichakufikia?
Kuna msaada hapa, mtu wa ustawi wa jamii alikuwa anasimamia, alituletea vyakula. Basi na yeye sasa hivi nasikia kapata matatizo, kafanya operation. Kwa hiyo aliniambia niongee na dada mmoja anaitwa Studa, nafikiri tuliongea Ijumaa. Nikamuelezea, akaniambia bado nao wanahangaika na wahisani kwa sababu kutoa vitu wengine ndio hivyo. Wengine wanatoa, wengine hawatoi, wengine wanakuzungusha, basi mambo ndio yanavyoenda. Lakini yule msimamizi ambaye wa ustawi wa jamii alikuwa anakuja kwangu yupo kitandani sasa hivi. Ila aliniambia niwasiliane na bosi wake.
Sasa muda wote ambao umekuwa hapa nyumbani ukiendelea kuangalia afya yako, labda ushawahi kufika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuangalia vipimo na kupata dawa?
Bado. Kwa sababu mtu ambaye ni ndugu yangu mimi wa kwenda naye mpaka sasa hivi ni mtu wa harakati. Yaani yuko kama ni mtu ambaye amejiajiri. Ikitokea issue tu hata usiku wa manane anaondoka. Umeona hiyo? Hamna mtu ambaye anaweza akanisimamia mimi zaidi yake yeye. Unaona, tuko mimi na yeye na mke wake basi. Hakuna mtu mwingine anaweza akasimamia hapo swala lolote lile. 50, hela nyingine unampa kidogo kidogo au mwisho unampa hela yake. Ndio hivyo ilivyo.
Na wewe unaipataje wakati muda huu mwingi unakuwepo hapa nyumbani?
Ndugu zangu, wakati mwingine ndugu yangu huyu kipatikana hata kidogo hicho anatoa tunampa. Tunajibana. Kifanya kazi akipata 30 ngapi anabana, ananipa mimi, tunampa, tunamlipa hivyo hivyo. Lakini kazi ngumu sana, sio kazi ndogo. Kwa sababu tunafikiria ndio hela yenyewe ya kula hiyo hiyo na mambo mengine hela hiyo hiyo, watoto hivyo, nauli, sio mitihani huko, hela ya shule nini nini, ndio hiyo hiyo tunatoa humo humo.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia Watanzania ambao wanakutazama kupitia Global TV baada ya kupata tatizo ambalo lilipelekea kumpoteza marehemu mke wako, na sasa huduma zote unatakiwa ujisimamie mwenyewe, na kama atakuwepo ndugu yako ndio atakusaidia?
Kwa kweli kila kitu kina mwanzo na mwisho. Mingine ndio hiyo mipango ya Mungu, kumuomba Mungu. Kwa sababu kutoa ni moyo, sio tajiri. Na watu wengi wanaotoa ni watu ambao wanaombwa wakubali kutoa, sio lazima. Sasa unapomuomba mtu atakapokujibu ndio utakachokipata hicho hicho. Akisema sina ndio jibu lake. Akisema hapana, akisema sina ndio alichokuwa nacho. Mungu alichompa neno sina. Kwa hiyo na wewe utapokea ile sina.
Pole sana.
Shapoa.
Watoto washarudi shuleni, yani kwa maana ya kuendelea na masomo.
Watoto wapo shuleni. Yule mmoja tumeshamhamisha kutoka Mzimuni kwenda Kibamba shule nyingine. Huyo mmoja bado hajahama, niko naye hapa. Naendelea naye mimi mwenyewe hapa.
Vipi kuhusiana na mke wa mhalifu, yani yule ambaye anadaiwa kutenda kosa la namna hiyo na kukimbia, bado mpo naye, mnaishi naye nyumbani au yeye naye amehama?
Mimi nilisikia kahama, Lakini sina hakika. Kuna siku nishampigia mpelelezi nikamwambia yule mwanamke anataka kuhama, akasema tutafanya, tutampa taratibu. Akitaka kuhama tutampa taratibu za yeye kuhama. Kutoka hapo nimesikia tu kama kahama, lakini sina hakika na sijui kama kahama kama taratibu gani, kwa sababu huyo mhalifu anaweza kawa anafikia huko alikohamia yule mwanamke, hakuna anayejua. Anaweza kawa na mawasiliano, hakuna anayejua. Sasa hiyo iko chini ya polisi, mpelelezi ndio anajua.
Hivi karibuni kuna tukio la ukatili ambao ametendewa dada anayesemekana Wadovya na vijana ambao wanadaiwa au inadaiwa walitumwa na afande ambaye hajajulikana ni afande gani, na ikawa baada ya tukio hilo kuripotiwa, baadhi ya watu wakawa wanaichukua picha ya marehemu mke wako wakifananisha kwamba ndio mama mzazi wa huyo binti. Labda kama taarifa hivyo zimekutokea kutumika kwa picha ya marehemu mke wako, una kipi cha kuzungumza kama mume wa marehemu?
Kutumia picha ile ni makosa, kwa sababu mtu anayetoa taarifa katika vyombo vya umma inatakiwa uwe na uhakika, ufike mpaka eneo la tukio, ujue vitu vyote vikoje, huyu ndo kafanyiwa hiki, huyu mama yake ndo huyu, baba yake ndo huyu. Kama nyinyi nakumbuka mlipofika mara ya kwanza, vitu vyote vilikuwa openly, mlikuwa mmeviona. Mimi ndo baba na mama mtu ndo yule marehemu na mtoto mlimuona. Lakini kutumia picha tena ya marehemu ni kosa. Hiyo ni vitu ambavyo vinaenda kinyume na taratibu. Na mimi nisingependa hiyo picha itumike, kwa sababu huyo mtu tayari tushazika muda mrefu kidogo, tushaanza kusahau. Sasa wanaturudishia tena maumivu makubwa. Ningependa zisitumike hiyo picha. Na kama kuna issue yoyote ambayo polisi wanazifuatilia, waifuatilie hiyo picha, isitumike kwenye vyombo vya habari, isitumike kwenye issue nyingine yoyote. Ndio hiyo nilikuwa nasema.
Pole sana.
Nishapoa.
Labda Watanzania wanakusikiliza sasa hivi na wanatamani kujua labda unahitaji nini kipindi hiki ambacho bado uko nyumbani na unaendelea kusikilizia afya yako.
Msaada mtu wa aina yoyote akijaliwa alichokuwa nacho anaweza akachangia tu, kwa sababu ni vile vitu vya muhimu sana kama kula na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinaweza kumuendesha mtu akaweza kuendesha maisha. Ndio msaada ambao unahitajika.
Na kama mtu anataka kutumia kiasi chochote cha pesa kwenye simu yako, namba yako ni ngapi na jina linatokea nani?
Namba yangu ni Tigo 13 24 70 88. Jina hilo linatokea Daudi. Daudi Frank.
Bana, hiyo ni namba kwa ajili ya msaada kumsaidia Mr. Daudi ambaye bado yuko ndani, anaumwa, afya yake haijaimarika, lakini bado ana msongo wa mawazo kutokana na tukio lililotokea la kumpoteza marehemu mke wake. Na sababu ya kumpoteza marehemu mke wake ilikuwa ni tukio la ukatili ambalo lilifanywa na mpangaji wao, kitu ambacho kilipelekea pressure kwa mkewe na akafariki dunia. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania.
Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.